Peter na Paul Square kupelekana tena mahakamani. Sasa unafahamu hawa ni members wa kundi la P Square. And by the way, kwa muda sana wamekuwa na utofauti, kwa maana ya kwamba kila mtu amekuwa akifanya kazi kimpango wake. Peter anafanya kazi kimpango wake pamoja na Paul anafanya kazi kimpango wake. Mbali ya kuwa hawa wote ni ndugu kabisa wa damu, kwa maana ya kwamba ni mapacha kabisa wa kuzaliwa, lakini wamekuwa na utofauti wa miaka ya hivi karibuni, na hili utofauti huu umepelekea wawili hawa kuweza kutengana na kila mtu kuweza kushika njia yake, au sio? Sasa kuna wiki iliyopita Paul alikuwepo pale Angola, alikuwa anapangwa kufanya show, na by the way ni show ambayo kubwa sana ilifanikiwa, na vile vile Peter yeye alikuwa zake kule Ethiopia. Lakini kilichotokea na kinachopelekea wawili hawa kwenda kupelekana mahakamani ni baada ya promoters ambao walikuwa na promote show ya Paul kule nchini Angola kuweza kudanganya umma kwamba P Square yote itakuwepo kwenye ile show, kwa maana ya kwamba aliyepangwa kuperform ni Paul peke yake, ila wao kwenye promotion wakawa wanaongea na kwenye posters ama matangazo wakawa wameweka picha ya Peter pamoja na Paul, wakimaanisha kwamba wawili hawa mapacha wote hawa watakuwepo ambao wanaunda kundi la P Square, kitu ambacho sio kweli kabisa. Sasa Peter ameweza kukerwa na kitu kama hiki, and by the way yeye mwenyewe ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram akieleza na kuwataka mashabiki zake kwanza wasipanic, watulie, kwa sababu hakuna chochote kilichoharibika, ila anachokifanya ni kwamba anapanga kumchukulia hatua Paul pamoja na promoters ambao walikuwa wanaiandaa ama kupromote hii show, au sio? Well, kwa tafsiri ya kawaida tu anachokizungumza hapo Peter ni kwamba anajaribu kuwajulisha watu mashabiki zake watulie, wasiwe na pressure wala wasipanic, na hata perform kwa anachokieleza hapo kwamba yeye hakupangwa kuperform kabisa huko Angola, hana show yoyote ambayo anaperform huko Angola, so hayo yanayozungumzwa hayana ukweli kabisa kuhusiana na yeye kwenda kuperform pamoja na Paul huko nchini Angola. Umeona? Lakini akaendelea kwenye caption hapo kuelezea kwamba management yake inapanga kuwachukulia hatua promoters ambao walikuwa na promote show hii ya Paul huko nchini Angola. By the way, watu wengi wameenda sana kumshambulia Peter kuona pengine ni kwa nini sasa anamshtaki ndugu yake, unajua zile, kwa nini tu asingekausha, unaelewa zile. Mbali na kwamba promoters ambao walikuwa wana promote show ya ndugu yake walijaribu kutumia janja janja za kutaka tu kuwavuta mashabiki waje kwenye show wakiamini kwamba kundi la P Square litakuwepo, wakati sio kweli, au sio? Sasa imekuwa ni issue kubwa na mashabiki wengi sana wameenda kumshambulia Peter by the way, na shangaa sana kwa sababu wamemwacha Paul ambaye Paul ndo mwenye makosa ama promoters wake ndo wenye makosa kwa kuweza kutumia ama kudanganya umma kuwa Peter atakuwepo. Lakini kilichofanyika sasa, mashabiki wameenda kumshambulia Peter wakimwona kama yeye ndo mkosefu, kwa nini asingekausha, yule ni ndugu yake, kama hata kama masuala ya biashara na nini, hakukuwa na haja ya kuleta mambo haya social media na kuweza kuyazungumza ama kupelekana mpaka huko mahakamani, au sio? Sasa by the way, show ambayo aliifanya Paul huko Angola imekuwa ni show kubwa sana na ambayo ilifanikiwa sana. Lakini acha tuone nini kitatokea, kwa sababu kama Peter ameshatangaza kumshtaki ndugu yake pamoja na promoters ambao walikuwa na promote show yake, so let's wait and see. Point ya msingi ni kusalia hapa SNS kwa updates zaidi, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ufanye hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.